Baada ya ilani ya siku mbili, maafisa wa kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na wale wa serikali ya kitaifa wakaanza shughuli inayonuiwa kuangusha majengo 226 katika jiji la Nairobi. Jengo hili likiwa umbali wa mita chache tu kutoka kwa lililoporomoka Ijumaa wiki iliyopita. Kando yake majengo ya ghorofa 5 na 6 ambayo pia yamewekwa alama ya ubomozi.
Remove your properties very fast.
Muda ukiwapa kisogo, wakifahamu vyema kuwa wasipofanya hima watasalia bila makazi na mali.
Mimi nimechanganyikiwa, hata sijaiona maisha kama hii mimi.
Mama huyu mwenye watoto wawili akiangua kilio, kisa na maana mali yake aliyokuwa amekusanya ili aondoke yameibwa.
Sasa mikate nilikuwa napanga panga vitu za kupanga panga vitu tokeni tokeni tokeni, hakuna stairs mahali ya kupita. Mimi nikaokoa mtoto nikapeleka kwa semejengo hii next hapa. Vitu hata sijui kurudi kwa nyumba napata hakuna vitu ndani. Nimepata kitanda pekee yake, hata sijui nani amebeba tena.
Wengine waliokusanya yao wasijue pa kwenda.
Tangu asubuhi hata tumeshinda tukikimbia tukikimbia tukikimbia. Mimi niko confused, sijui niende wapi, sijui nitaenda wapi juu sina anything, sina pesa, sina nini.
Niliposimama palisimama jengo na makazi ya watu ikiwa ni takriban mita 20 kutoka kwa mto wa Nairobi, nyuma yangu kukiwa na shughuli ya ubomoaji ambayo ni hatua ya kwanza ya serikali kuhakikisha kwamba majengo yasiyotosha yanaondolewa. Katika eneo la mkasa wa wiki iliyopita, juhudi za uokozi zingali zinaendelea, zikiingia katika siku ya 8, watu 71 hawajulikani waliko, juhudi zikiwa kuwasaka katika vifusi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.